Wazungu wamwekea Feitoto milioni 700. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kwamba kuna klabu moja inayoshiriki ligi kuu ya nchini Turuki ambayo jina lake limefichwa kwa sasa imewasilisha ofa ya zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania ili kumnasa saini ya kiungo wa Yanga Feisal Salum Feitoto. Feitoto ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Yanga hadi msimu huu, kwa siku za karibuni ameteka habari za usajili baada ya awali Azam FC kutaja kumuhitaji kipindi cha dirisha dogo. Chanzo chetu kutoka ndani ya klabu ya Yanga kimeliambia gazeti la Sports Extra kwamba baada ya wazungu hao kuwasilisha ofa yao, uongozi wa Yanga umeikataa kutokana na masharti magumu waliyoweka. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba timu hiyo licha ya kuonyesha nia ya kumsajili Feitoto, lakini kwanza ilitaka kwenda kumfanyia majaribio, endapo ikilizika naye itamsajili kwa dau hilo, huku kukiwa na kipengele cha Yanga kutopata chochote pindi nyota huyo akiuzwa kwenda kwingine. Na nukuu kutoka gazeti la Sports Extra, Feisal kawekewa pesa nono na wazungu, ila ofa hiyo imekataliwa na uongozi baada ya kutakiwa kwenda kufanya majaribio kwanza nchini Uturuki na wakaridhishwa na viwango na kiwango chake ndipo watamsajili. Na nukuu tena, Feisal kawekewa pesa nono na wazungu, ila ofa hiyo imekataliwa na uongozi baada ya kutakiwa kwenda kufanya majaribio kwanza nchini Uturuki na wakiridhishwa na kiwango chake ndipo watamsajili. Katika ofa yao hiyo wamesema endapo Feisal wakimsajili kisha wakataka kumuuza kwenda kwingine, Yanga hawatapata kitu chochote, kilisema chanzo hicho. Hivi karibuni rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia ishu ya Feitoto kuondoka Yanga akisema kwa sasa hawapo tayari kuona mchezaji wao yoyote muhimu akiondoka, kwani wana malengo makubwa msimu huu ya kutetea mataji yao na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.